Mapenzi au nini?
Mapenzi ndio.
Uli freestyle?
Yaani nili freestyle dakika 3.
Uliguswa na mapenzi ilikuwaje?
Unajua ni kitu Ilikuwa ni kitu cha ghafla kwamba nilikuwa natamani kurekodi na sijawahi kurekodi.
Story behind.
Akanikatalia. Kwa hiyo nilipopata chance ya kurekodi nikasema ninavyosikia beat ndivyo ambavyo nitaimba. Niliimba kuhusu mapenzi ndio.
Hebu, Story gani ulizungumzia?
kwamba yananiumiza. Nilizungumzia kuna mtu nampenda sana lakini yeye ananidharau. Umenielewa? Ikafika stage nikamdanganya kama mimi ni mwalimu, akanikubalia. Alafu baada ya kunikubalia kesho yake akaja kunikuta kwenye soko la nyanya na naokota yale, naenda kumwaga yale masalo yale. Mbona ulinidanganya kama wewe ni mwalimu? Nilitaka tu nikupate. Mimi sio mwalimu lakini hii ndio kazi yangu leo.
Unaweza ukatupa lyrics kidogo?
Yes, naweza, yes.
Kidogo.
Unaniumiza mi, nawaza moyoni, lini nitakupata baby baby, ah, ah, lakini naumia mi, moyoni nalia mi. Wazazi wanasema ngoja ngoja baby ga, subiria kwanza nifanye navyoweza. Miso wa kwanza bado bado sema don't shoot, naweza na ukicheza unaweza, don't shoot, naweza na ukicheza unaweza.
Bwana, producer akakwambiaje?
Producer kwanza akawa hataki kunipa project yangu. Mimi kwa sababu si niliipenda, nikamwambia naiomba, akaniambia hapana siwezi. Akatokea mwana mmoja alikuwa anaitwa Breezy. Akanambia usiseme kitu chochote, mimi nitakuexportia, alafu nitakupa. Kwa hiyo wewe kanunue flash. Nikatoka usiku kwenda kugonga kwenye vibanda vya watu, ilikuwa usiku. Yaani niligonga kila nyumba. Nilibaki tu nipate.
Wewe kibanda chako ya flash ulikiuza?
Hapo nilikuwa nishakiuza tayari. Na hiyo ilikuwa usiku kama saa 7 hivi. Kwa hiyo ikabidi ninatembea tu nabahatisha kama ni geto la mwana nagonga, wewe mwanangu niuzie flash. Si nilikuwa nina hela nimetoka Msumbiji. Niuzie flash. Basi kweli nikagonga kama nyumba 4 hivi. Mwingine akafungua nini, nikamwambia bwana shida na flash. Akaniuzia flash ya GB 2 kwa shilingi 35,000. Mimi nikanunua kwa sababu nilikuwa ninahitaji kwenda kupata yes kitu changu.
GB
Nikaichukua ile nyimbo nikawa nayo kwenye flash. Yule producer hajui kama mimi mwenzake ameniexportia.
Hapo ushamaliza kusoma?
Nishamaliza kusoma tayari. Hajui kama yule mwenzake ameniexportia amenipa. Naelewa. Basi kule kulikuwa kuna brother mmoja anaitwa Edwin Bashir.
Kwa ulipiga ngoma yote na chorus, ulimaliza kila kitu?
Kila kitu. Yaani chorus nilikuja kuimba dakika ya 3 mwishoni ninapomaliza. Kwa hiyo nilipopata ile cha kwanza nikasema okay, nafanyaje? Kwa kipindi kile kuna brother yetu mmoja alikuwa anaitwa Edwin Bashiri. Alikuwa anafanya vizuri sana Iringa. Nikatoka nikasafiri kwenda Iringa. Nikatoka nikafika Iringa Na flash yangu, yes.
Una flash yako?
Asubuhi na shilingi 40,000 nataka nikampe brother nimuonge apige nyimbo yangu redioni na mimi.